Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Diamond Platnumz ameamua kuonyesha msimamo wake juu ya sakata zima la msanii Aslay, na tulitegemea huenda Diamond Platnumz angekuwa mtu wa kwanza kabisa kumsaidia msanii Aslay, kwa sababu kuna kipindi Diamond alizungumza katika moja ya interview yake na kudai kwamba msanii Aslay ni msanii mzuri, lakini pia ni msanii ambaye anatamani sana kumuingiza katika record label yake ya WCB Wasafi. Na kipindi kile msanii Aslay akawa amepata matumaini mapya kwa sababu tu Diamond Platnumz alikuwa anataka kumuingiza katika record label yake ya WCB Wasafi, na kipindi kile tukaona tetesi nyingi zimezungumzwa baada tu ya Baba Levo kudai kwamba kuna wasanii 9 ambao watajiunga katika record label ya WCB. Tukawa tumeweka matumaini juu ya Aslay na yeye pia kuingia katika record label hiyo ya WCB Wasafi, lakini pia tunafahamu Aslay uwezo wake ni mkubwa na angefanya mambo makubwa sana katika hiyo record label ya WCB Wasafi. Sio kwamba msanii Aslay hana kipaji au sio kwamba msanii Aslay ameanguka labda hajui mziki. Hapana, msanii Aslay ni msanii mkubwa na ni msanii ambaye anafanya vizuri sana katika tasnia ya sanaa ya mziki, lakini Aslay kitu ambacho anakikosa ni management. Yani hana ile management nzuri ambayo wanaweza wakafanya kazi na kazi hiyo ikafika mbali zaidi. Hivyo basi tukaamini Diamond Platnumz huenda akimuingiza Aslay katika record label yake WCB Wasafi, basi Aslay akafanya makubwa na akajulikana kimataifa zaidi, kwa sababu record label ya WCB ni record label kubwa na ni record label ambayo inategemewa na vijana wengi sana wa hapa nchini Tanzania. Diamond Platnumz siku ya leo bana ameweza kuhojiwa na moja kati ya media kubwa hapa Tanzania kuhusiana na hili sakata la Aslay, kwa sababu yeye ni mtu ambaye watu wengi sana wakawa wanamwangalia yeye, angekuwa mtu wa kwanza sana kumsaidia Aslay, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye aliwahi kumwahidi mambo makubwa sana msanii Aslay na kumtia moyo kwamba wewe ni kijana ambaye ukipambana katika huu mziki utafika mbali zaidi. Sasa Diamond bana amezungumza jambo la tofauti sana juu ya Aslay, na kitu ambacho Diamond hapa amekizungumza, amedai kwamba kwa sasa hivi anaona mambo ambayo Aslay anayapitia, yeye pia anapitia katika mitandao, anaona video zake akiwa anapambana na show zake za chaka tu chaka huko Kongo. Sasa Diamond akaulizwa yeye kama Diamond, yeye kama msanii mkubwa ambaye aliwahi kumwahidi Aslay kumuingiza katika record label ya WCB, ana lipi la kuzungumza juu ya hili swala ambalo limemtokea Aslay kwa sasa hivi? Msanii Diamond Platnumz amejibu na kudai kwamba record label yake WCB Wasafi sio kwamba inachukua vijana kwa kuwaonea huruma. Yeye anakuambia record label yake ya WCB inachukua vijana ambao wanajitafuta katika mziki na hawana uwezo wa kujisimamia wenyewe. Sasa anakuambia Aslay mwanzoni kabisa aliweza kumpatia ofa ya kujiunga na record label ya WCB, na anakuambia hata kabla ya Mbosso, Diamond anakuambia katika kile kikundi chao cha Yamoto Band aliweza kumuona msanii Aslay, lakini Aslay baada ya kutafutwa na Diamond ni kama vile alimringia Diamond kipindi kile na kumwambia kwamba siwezi kuwa chini ya lebo, mambo kama hayo. Sasa Diamond baadaye alipoona Aslay kama vile hasikiki tena, anakuambia alimtafuta tena Aslay na kumwambia kwamba jambo zuri ni kujiunga katika record label yangu ili mradi niweze kukusimamia na muziki wako uweze kufika mbali zaidi. Lakini hapo tena Diamond anakuambia Aslay aligoma kujiunga katika record label yake. Sasa hivi Diamond anakuambia baada ya mtu kuona amepotea, baada ya mtu kuona amepoteza vitu vingi katika sanaa yake ya muziki, ndipo anakuja na kuambia tena eti niunge katika record label yake baada ya kuharibu, baada ya kuchafua, baada ya kuona kwamba hawezi tena. Diamond anakuambia record label yake inataka mtu ambaye anaweza kufanya kitu. Record label yake sio kwamba inataka mtu ambaye itategemea record label kila kitu, jambo ambalo Diamond ameligoma mpaka sasa hivi. Anakuambia bado anaendelea kumfikiria, lakini bado hawezi kumsaidia kwa sasa hivi kwa sababu hayupo katika hali ambayo inaridhisha. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe.